Na tathmini yangu ninaifanya kwa kuona yale yote ambayo nimeyashuhudia, niliyoyasikia kwa walimu wangu, niliyoyasikia kwa mkuu wa chuo, lakini niliyoyasikia kutoka kwenu wanafunzi. Inanipa picha nzima ya kuwa nimefanya tathmini ya kinachoendelea au hali iliyopo kwenye chuo chetu, na lengo letu ni kuboresha haya na kuhakikisha kwamba basi Watanzania nyinyi na Watanzania wenzangu mnapata fursa na haki ya kulijenga taifa lenu kwa kupewa fursa ambazo zinatolewa na serikali na kutengeneza mazingira wezeshi. Kwa hiyo niliyoyabaini hapo, moja ni kwenye ujenzi, hatujakamilisha kama jinsi ambavyo tulikusudia. Tuna ujenzi wa majengo mapya, lakini pia ujenzi wa maana ya ukarabati kwenye haya maeneo hatujafikia hatua ambayo kwa kweli kazi imefanyika nzuri na kubwa, lakini uzuri wa kazi ni pale ambapo tutayakamilisha kwa 100% ili ianze kutoa huduma iliyokusudiwa. Lakini la pili ni upungufu wa walimu, na mmelieleza hapa, nalo hilo ni eneo ambalo tunahitaji sasa kwenda kulifanyia tafakari na utekelezaji. Na tatu, maslahi ya wafanyakazi. Nimefurahi kwamba EDA imeanza kufanyika maboresho kidogo kidogo, hatua kwa hatua, lakini bado mazingira rafiki ya wafanyakazi bado hayajawa rafiki kama inavyotarajiwa kwa viwango tunavyovitaka, ikiwa ni pamoja na maboresho kwa wanafunzi kuona kwenye madarasa yenu, lakini pia vitendea kazi, vifaa vya kujifundishia au kufundishiwa, bado napo pia kuna mapungufu, japo kazi kubwa imefanyika, lakini bado sijaridhika kidogo, lazima tuongeze namna ya kuweza kuongezea nguvu hapo. Kwa kweli tunaamini kwa sababu ni hivi, ni kwa sababu ni hatua, maendeleo yoyote ni hatua katika kuhakikisha kwamba tunafikia hayo malengo. Eneo jingine la udhaifu nililoliona ni budget. Kwenye budget pengine kwa sababu ya mwaka wa fedha uliopita kulikuwa kuna changamoto za makorona, vita ya Ukraine na nini ambazo zileta athari ambayo ilikuwa ni hasi kwa upande wetu. Na imani kadri tunavyoenda mbele, serikali itakuwa na wajibu sasa wa kukusanya fedha ya kutosha, lakini pia kupata fedha kwa ajili ya kuendesha vyuo vyetu na kupata fedha zitakazosaidia kupata hizo vifaa ambavyo ni vinasaidia kuweza kujifundishia sisi. Kwa hiyo kwenye swala la budget pia nalo hapa nimechukua kwa jicho pevu, ikiwa ni mfano. Yombo ni kama vyuo vingine huko, changamoto mnazozipata zinaweza zikawa zinafanana na maeneo mengine. Lakini lipo swala pia la mitaala, ili nimelichukua, tutaona namna ya kuboresha mitaala kupitia Wizara ya Elimu kwanza na mafunzo ya ufundi stadi, lakini pili kuja kwenye mfumo wa vyuo vyetu vya FDC na hivi vyuo vya watu wenye ulemavu ambao vina sura kidogo tofauti na vile, ili tuainishe mahitaji, tuainishe changamoto, lakini pia tuainishe aina ya mafunzo ambayo tunakusudia kuyatoa kwa watu wetu ambayo yatakuwa na msaada. Sio mtu amalize hapa chuo alafu aende akawe tegemezi kama jinsi ambavyo mwenyekiti wenu ameeleza vizuri sana hapa. Hatutarajii mtu akitoka hapa aende akakae nyumbani tena. Tuna imani akitoka hapa ana ujuzi, ana uzoefu, ana ubobevu na weledi wa kwenda kufanya kazi nje huko, ili aweze kupata kipato chake yeye mwenyewe, kipato cha familia, lakini pia kipato cha taifa, kwa sababu atashiriki katika ujenzi wa taifa lake. Na jingine ambalo nimeliona ni swala la kukaimu. Hili ni la kiutawala zaidi, na yale ya kiutawala nimeshazungumza kule, sina haja ya kuyarudia hapa. Nayo ni mambo ambayo nitayachukua kwa ajili ya kuwafanyia kazi, ikiwa ni sehemu yake pia walimu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana waone namna gani tunaweza tukafanya utaratibu kama serikali wa kuwapa sasa hiyo idhibati au approval ya wao kushiriki kama watumishi na kuwa sehemu ya ofisi ya Waziri Mkuu katika upande wa vyuo hivi vya watu wenye ulemavu na huduma za utengamao. Mahitaji ambayo tunahitaji sasa kuyafanyia kazi kwa kipindi cha mwaka wa fedha huu ujao 2023/24, tuone namna gani tunaweza tukaweka mipango sasa ya kutibu hizi changamoto ambazo tumezipata. Lakini pia changamoto nyingine nimeambiwa ni ya gari. Hakuna gari la chuo, lakini pia hakuna ambulance, matibabu mnapata pale, lakini kuna gari ya mwalimu wetu Mwalimu Alois imekuwa ikitumika sana. Na yeye kwa kweli ni sadaka kubwa ambayo ameitoa. Sasa hatutaki kumuumiza. Unaweza kuwa na ng'ombe mmoja unamkamua huyo huyo kila siku, kila saa, kila saa. Itafika sehemu utamkamua damu sasa, sio? Kwa hiyo tumshukuru sana kwa wema wake, na kwa kweli kwa mmoja wenu.
Kila mmoja wenu ampe dua zake za pekee. Yaani leo ukisali muombee Mwalimu Alois kwamba tunakushukuru sana kwa kujitoa kwa ajili ya gari lako ambalo limewasaidia nyinyi kwa wakati wote. Kwa pigeni makofi mengi ili Mwenyezi Mungu apokee dua hiyo. Hilo nalo nalichukua kama changamoto. Mambo mengine sijasikia sana, lakini pia kama nilivyosema kwamba sikusudii, nimepewa taarifa hapa na mkuu wa chuo, na imani yote niliyoyaongea, mlioyaongea wanafunzi, lakini pia upande wa shirikisho nao wameyachukua, lakini pia mamlaka ya mkoa na wilaya wameyazungumza hapa. Yale ambayo yataanziwa kufanya kazi moja kwa moja, niombe sana mwambie mkuu wa mkoa pamoja na RS yenu pamoja, kwa maana ya ofisi ya RAS, muanze kuyatekeleza. Mmeyasikia na hiki chuo kiko kwenye eneo lenu. Kwa hiyo ni agizo langu kwamba kwa upande wa mamlaka ya mkoa na wilaya muanze kuyatekeleza yale ambayo hayahitaji kwenda serikali kuu. Niwaombe sana, na kwa sababu mmeona msipotenda hapa, msipotenda vizuri hapa, mnaelewa eh? Hujafa hujafanyaje? Hujaumbi. Tuanze kuswali kabla ya nini? Ya kuswaliwa. Sasa dunia ni safari. Leo usipowatendea haki watu hawa wenye ulemavu, leo au kesho au muda mfupi baadaye utakuwa sehemu yao. Na ndio formula ya dunia. Kwa lazima tutende haki tukijua kwamba sisi kama serikali tunao wajibu wa kusimamia sera, kusimamia sheria na kuzitekeleza zinazohusiana na watu wenye ulemavu. Kwa ndio maana tunashirikiana vizuri kabisa na shirikisho hapa la vyama vya watu wenye ulemavu, na wao wanafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi na anavyopambania kundi hili maalum. Kwa wakati wote tutahudumia bila kuchoka na tutafanya kazi bila kuchoka, kwa sababu tunajua hatufanyi kwa sababu sheria zinasema, na mimi binafsi sifanyi kwa sababu ni sera ya nchi, sifanyi kwa sababu nalipwa mshahara ya nipate ugali au kwa sababu nimeteuliwa kwenye nafasi hii. Nitafanya nikiwa na nafasi na nitafanya nikiwa sina nafasi, kwa sababu kazi hii ni ya Mungu. Sasa watu wenye ulemavu ni wachache sana, na sisi wenyewe tuna ulemavu wa aina tofauti tofauti. Hakuna aliyekamilika binadamu hapa, si ndio? Yaani huku mezani tukianza kuulizana aina ya ulemavu tulionao, tunao wengi tu wa aina nyingi tu. Kwa hiyo kuitwa watu wenye ulemavu sio lazima uende kwenye chuo cha Yombo. Hata sisi wenyewe hamna binadamu mkamilifu, sawa sawa eh? Wapo wengine yani dakika mbili tu ameshapata hasira, jazba, si ndio? Anataka na kupiga watu mawe au atoboe visu. Anaweza kawa na ulemavu wa hasira, hana uwezo wa kucontrol jazba, si ndio? Kwani mpaka ulemavu uonekane? Sio lazima wa viungo. Kwa sisi wote kama binadamu tuna wajibu wa kusaidiana. Kwa hiyo wajibu ndio huo, na nimechukua hapa changamoto, maelezo yote nimeelezwa hapa vizuri kabisa. Kwa hiyo nitachukua hii kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi. Nakushukuru sana mkuu wa chuo.
Kwa jina naitwa Lisa Lucas, natokea Arusha. Nimekuja hapa Dar es Salaam kusoma chuo cha Yombo fundi. Nimeanza hapa mwaka wa kwanza tarehe 17 mwezi wa kwanza 2023. Ninasoma fani ya kilimo na ufugaji. Katika fani hii ya kilimo na ufugaji, kwanza tunalima, katika kilimo tunalima mboga mbalimbali. Mfano tunalima spinachi, tunalima mnavu na tunalima matembere na bamia. Haya, katika ufugaji tuna kuku wa broiler. Kuku hawa wa broiler tunafuga pia tunawauza. Katika fani hii kuna changamoto mbalimbali. Kwanza hatuna pembejeo za kilimo za kutosha, na pia ufugaji pia hatuna mifugo ya kutosha zaidi ya kuku. Tulitamani tuongezewe na mifugo mingine kama ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Pia tulikuwa tunahitaji shamba pia lipanuliwe zaidi na zaidi na zaidi, tupande maharage, vitu kama hivyo na kadhalika. Mimi nilikuwa sijui kulima mboga mboga kama hivyo spinachi, sijui mnavu, nilikuwa sizijui hata kwa kuzigusa. Lakini nilipokuja hapa nimejua kuzilima, kuvuna na nimeziona na nimezishika kwa mikono yangu. Na pia nilikuwa sijui kufuga kuku, lakini hatimaye nimejua kufuga kuku, kuwapa maji, dawa na chakula pia. Natarajia kufungua duka langu la kilimo na ufugaji kwa sababu hii fani ninaipenda sana, na ninategemea kufungua duka langu la ufugaji, la kilimo na ufugaji Na pia natamani pia kushauri na pia nitakwenda kushauri wenzangu wengine jinsi ya kulima na kufuga wanyama hivyo, na madawa nitakuwa natengeneza na chakula basi. Ninasema asanteni sana kwa kutupa vipaumbele sisi walemavu. Tunashukuru na tunaomba muendelee hivyo hivyo, msituache, tuendelee kushirikiana pamoja.